Platform Show. Platform Show.
Dada unaitwa nani?
Jasmine.
Unaitwa Jasmine Asmin.
Jasmine.
Jasmine. Eh bane, show umeionaje?
Show ni nzuri sana, imedamshi. Watu ni wengi hadi foleni nje. Kuingia yani ni kwa foleni ndio unapata tiketi.
Okay. Inasemekana kwamba pesa iliyochajiwa mlangoni ni ndogo kulingana na show inayotolewa humo ndani, ni kweli?
Lakini ndio hivyo, sinajua watu uwezo hauko sawa. 5,000 5,000 ni sawa sababu kila mtu awe aingie, umeelewa? Ndio hivyo.
MC Zubeda unamjua au unamfahamu?
Namfahamia ndugu yangu.
Show zake wewe unashiriki mara ngapi? Akiandaa wewe unakuja kila siku?
Ya, kila siku nakuja.
Wewe unapendeleaga hizi show za Kiswahili au hizi show za Buja Flavor ni?
Napendelea za Kiswahili sababu na mimi ni Mswahili.
Kwa sababu nikikuangalia muonekano wako sio wa Kiswazi swazi.
Amna, mimi mbona ni Mswahili? Nimezaliwa Buyenzi, nimekulia Buyenzi, mimi Mswahili.
Kweli? Mbona muonekano haufanani?
Amna, inategemea labda na gisi najishika, lakini mimi ni Mswahili sana.
Hivi kuna mtu ambaye ashakwambia wewe ni mzuri sana?
Ndio.
Wapo wengi. Wewe unawajibu nini?
Asante.
Wewe unawajibu nini?
Asante.
Asante tu inatosha. Kwa nini asante?
Sina cha kuongea sababu kila mtu akikwambia umependeza au uko mzuri na kwa yani inategemea na hali yenye amekwambia. Pana wengine wanakuambia juu ya kukuenjoy na pana wengine wanakuambia kwa kukupenda au kwa muonekano wako. Inategemea.
Usiku wa kugusana, hii ina maana gani?
Mimi naona tu ni jina, maana sijaona hata wenye wanagusana.
Umeshamgusa nani wewe?
Hamna, wala mimi sijapata wa kunigusa na sitaki wa kunigusa.
Usiniambie.
Kweli.
Jamani, hivi kweli huyu hajapata kumgusa kweli au anatuongopea?
Hamna bado.
Kaka amemgusa hapa. Kaka, mambo vipi? Amepata kumgusa hapa hapa. Hapo unasema hujapata kugusa kweli?
Ni njia tu.
Ama wewe hautaki mtu akuguse?
Hamna, sitaki.
Hautaki? Jua ni sasa umekuja kwa siku ya kuguswa.
Mimi naona ni jina tu, ameamua tu kuita hivyo, lakini sijaona mwenye kugusana au mwenye anagusana au mwenye ameguswa.
Mungu wangu. Unaweza ukamgusa mtu?
Hamna.
Hamna. Hauwezi. Lakini umekuja usiku wa kugusana. Shukrani sana, nashukuru sana kwa muda wako.
Asante.
Bane. Mambo ni mazuri na mazito sana. Kuna mgeni hapa naona anakuja. Bro, mambo vipi?
Poa poa kabisa, asante sana.
Upo sawa? Karibu sana kwenye show. Bana, wewe mbona umechelewa?
Mie sijachelewa, lakini
Ulikuwepo hapa?
nilikuwepo eneo la tukio, lakini kuingia kwangu ni kwa muda ule ambao nimeingia, lakini sijachelewa. Mimi nimewahi kuliko wote.
Okay. Bana, usiku wa kugusana wewe ina maana gani kwako?
Usiku wa kugusana una maana kama hivi nilivyokugusa, na wewe pia unatakiwa uniguse kama hivi.
Mambo ni mazito.
Tayari tumegusana, haina maana mbaya, haina.
Ame maana mbaya. Maana kuna watu ambao wanazungumza huko ndani kwamba kugusana ina maana vitu vingine kabisa.
Kugusana wanaelewa kwamba ina maana nyingine kwa sababu hawajui maana ya kugusana. Neno gusa ni hivi, neno gusa ni hivi. Kwa hiyo mimi nikikugusa na wewe unanigusa. Kama wana maana yao nyingine ni wao, lakini mimi sielewi hivyo. Naelewa kwamba kugusana ni kugusa hivi.
Bana, MC Zubeda unamfahamu au unamjua?
Vizuri sana, namfahamu, namjua, namuelewa.
Show zake huwa unaingia mara kadhaa au ni moja moja?
Show zake zote nazishuhudia. Ni mtu ambaye namkubali na namuheshimu. Ni mtu ambaye tumezaliwa naye kwanza mtaani. Sisi wote ni watoto wa Buyenzi, watoto wa Uswahilini.
Alafu inasemekana kwamba anatumia uchawi kwenye show zake.
Hiyo haijalishi, kwenye kusaka riziki kila mtu ana njia zake. Hiyo ni siri yake. Mimi siwezi kusema kwamba ni ndio au hapana.
Wewe uamini kwenye uchawi?
Kwenye uchawi siamini, kwa sababu Mungu amempa kila mtu.
Hakuna uchawi.
Hakuna uchawi.
Njoo utuambie safi. Njoo utuambie vizuri.
Furaha, kila mtu yuko na furaha.
Kwa hiyo uchawi
Kila mwana yuko na furaha na tia zake.
umesha
Hakuna uchawi. Wasiambi kaka yetu eti uchawi nini?
Samia Bogari.
Hamna, unamgusa.
Bogari, Bogari, Bogari.
Usiku wa kugusana.
Usiku wa ugusani, usiku wa Bogari.
Ushamgusa huyu, umeshamgusa mwingine nani?
Hakuna uchawi.
Ushamgusa mwingine nani?
Hakuna uchawi. Ni usiku ya kila mtu hela zake, anakia jisikia maraha zake. Hapana usiku wa uchawi, hakuna uchawi.
Kuna nini humu?
Kama una hela zako, lala zako nyumbani kwako utulie. Kama uko na zako njoo usikie maraha. Usisemi kaka yetu iko na uchawi, hakuna uchawi. Iko na uzuri wake hapa.
Aya.
Uzuri wake ndio natuita, sauti yake ndio natuhitaji. Haiko hivyo kaka yako. Sauti yako ndio natuhitaji, uzuri wako ndio natuita. Sio kila kitu eti uchawi, hakuna uchawi.
Hakuna uchawi ndugu. Bane, uchawi tumesikia kwamba hakuna.
Uchawi hakuna, na kama ukiwepo basi ni katika kutafuta riziki. Mimi naweza nikaroga ili nipate nguo nzuri, nipate gari nzuri, nipate nyumba nzuri. Uchawi mbaya ni ule wa kwenda kumchawia mwenzako asipate. Lakini kama unaroga ili ujipatie wewe, hakuna maana mbaya, kwa sababu sote twasaka riziki.
Bana, hii unashughulika na vitu gani hapa mjini?
Mimi hapa mjini nashughulika na urembo wa kina dada,
Urembo, yani wewe ndio unawaremba pale.
hair dress, setting salon, yani kinachohusu vipodozi vya wanawake kuanzia kichwa, uso, mimi nashughulika navyo.
Okay. Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa watu ambao unamshughulikia MC Zubeda.
MC Zubeda namshughulikia sana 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 kwenye makeup, makope, kwenye kisuko pia nashirikiana na dada mtoto wa mjini. Kwa hiyo nashirikiana naye mara kwa mara.
Maana watoto wa Kiswahili wao wanashutumiwa sana kwenye upande wa usafi baadhi ya sehemu, lakini kuna maeneo mengine huwa wanashutumiwa kwamba ni wachafu sana.
Neno kuhusu uchafu alihusu kwa sababu hivi, mimi kazi yangu popote pale nitakapoifanyia kila mtu atanifuata. Kila mtu atanifuata.
Kila mtu anafurahi.
Ya, usijali uchafu, usijali nini, lakini unaangalia kile unachokipata kiko namna gani, ni kichafu au ni kisafi, bila kuangalia mazingira yangu mimi.
Bana, shukrani kwa muda wako bana.
Asante sana, na mimi nashukuru pia.
Nadhani hata siku nyingine tukikuona barabarani na kuhoji na kwa
Usijiogope vovote vile unavyoweza.
Haya, asante sana. Bana, ndugu mtazamaji bana, kama tutaendelea tutakwambia, lakini mambo ni mazito sana kiukweli. Yaani mtu ambaye haushiriki show kama hizi ndio hivyo, lakini unatakiwa uwe unashiriki kabisa, sometime unajitoa yani, Inakuwa inapendeza zaidi. Kuna bounce hapa yani bila kama una tiketi hapa upiti. Bro, mambo vipi?
Safi, nipo sawa,
Upo sawa? Mtu bila tiketi hapa upiti.
hawezi kupita.
Alafu mbona mwili wako kidogo ni mdogo mdogo, nimeona kuna watu hapa wamepita utaka kuwapiga kabisa.
Mwili mdogo la nguvu nyingi.
Una nguvu nyingi.
Ndiyo
Hivi hapa kunaweza kuwa kumepita watu wangapi hapa?
hapa kwa tangu tulipoanzia wanaweza kufika hata 100.
Toka mlipoanzia. Watu 100.
Ndiyo, ndiyo,
Ndio wenye wako humu ndani. Piga hesabu za haraka haraka 5,000 10,000. Unaona kama kuna ngapi imeingia leo?
5,000 10,000. Hatujapiga mahesabu.
Hamjapiga mahesabu.
Ndiyo,
Milioni 10 5 hazifiki.
milioni bado hazijafika bado, ila ziko zinakaribia,
Hazijafika milioni 1. Bado zinakaribia. Kwa hiyo zinaweza zikafika au zisifike.
zinaweza zikafika na zikazidi
Wewe unatarajia kupata milioni ngapi?
2 3 kuendelea.
2 3. Kumbe huyu dada anafaidi.
Ndiyo,
Mnatakiwa muandae show. Huyu dada anafaidi sana. Kwa hiyo andaeni show watu pige hela kama kawaida. Si ndio hivyo?
ndiyo kabisa.
Hivi wewe hii kazi una muda mrefu nayo hii?
Hapana, sina muda mrefu nayo, ila ndo naelekea kwenda emo.
Hapana. Kwa hiyo mtu akikuhitaji kwa mfano kuja kushiriki kwenye show yake unamlindia hivi kama hivi, safi.
Safi kabisa.
Unaitwa nani?
Azadi Brown Gift.
Nani?
Azadi Brown Gift.
Okay, unapatikana kwenye Facebook, mitandao ya kijamii.
Ndiyo.
Unapatikanaje?
Azadi Brown Gift.
Hivyo hivyo.
Ndiyo.
Shukrani sana kwa muda wako.
Amina.
Okay.
Platform Show. Platform Show.